Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tulisema mtoto hata kama amezaliwa kutoka shimoni, akishaingia duniani ni mwenye haki, nchi inamthamini na Mungu anamheshimu, ndani yake kuna kitu kizuri. Ukitaka kumfukuza hiyo mwanamke mtakatifu wa hivyo, tutakuita hapa tuzungumze na wewe. Lakini ujifungue kwenye vifungo vya dhamani vya baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifungue kwenye vifungo hivyo. Ndio maana kwenye Isaya anasema jifungulie vifungo vyako. Sasa mimi nikawa najiuliza wale wanaoomba maombi ya kujifungua na laana walitumia mstari huu, lakini kuna mambo naweza nikavuka nikasema hapa sitovuka tena, nabaki huku huku kubaki kwingine. Nikajiondoa mwenyewe kwa ajili ya kizazi changu kilicho nyuma yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Abakristo tulekere nkwatirane. Tuache mambo ya mishikamano, huku umeshikamana na ukoo, huku umeshikamana na ushirikina, huku umeshikamana na vitu vingine, havitokusaidia. Chagua moja, kunyoa au kusuka, uende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Najua Mungu ana akili nyingi, Mungu ana akili nyingi. Mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu ana akili nyingi sana.
Nasoma. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako, jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Kwenye kitabu cha Mathayo amesema ufanyeni mti kuwa mzuri. Kuna hatua za kuchukua ili Mungu atufikishe kwenye malengo aliyoyakusudia kwetu na wengine walio ndani yetu. Sasa hapa anamuita Abraham ambaye tumemsoma kwenye mistari sura za 10 huku mbele na kuendelea wiki iliyopita. Anamwambia kitu cha kusaidia Abraham uweze kushikamana na ukoo wa mzee Tera na tabia za kwenu, mimi nikafanya kitu ndani yako. Hapana. Abraham, nimekuchagua, lakini toka kwenye nyumba ya baba yako, toka kwenye nchi yako na kwenye jamaa, alafu uje nikupeleke ninakotaka mimi mwenyewe. Watu wa Mungu, naomba tumwamini Mungu aweze kututelekeza. Tumwamini Mungu aweze kuacha watoto wetu. Nisipomkabidhi kwa mizimu, wazee wakamsemea, atakuja awe na akili shuleni. Je, kila mtoto anayezaliwa unakwenda unasema na wazee, ubu yaza amanisha wa mugisha waleta ndijo naye wa Mungu. Mungu atatutelekeza. Atatutelekeza kabisa. Mimi nimeona watu wanaokoka hapa. Anasema ningesimama lakini mniache kwanza nikabidhi watoto wangu kwenye dini yetu. Wakisha kuwabatiza mimi nitakuja. Nani alikwambia watoto wanabaki Misri? Nani alikwambia nenda ukamuulize mbele ya Farao? Alimwambia tunakwenda na watoto, maana Farao alijua hawa watu watapata heshima kama wana watoto wao. Akasema muache. Akasema Kisa cha nzige kuila nchi, kila kitu kikaisha, kilikuwa ni magomvi ya Mungu na watoto wa wana wa Israeli. Sio kisa cha nzige, nenda ukasoma. Kisa cha nzige. Mungu akakasirika akatuma nzige. Wanasema hivi wale nzige hawajawahi kutokea na hawatotokea, walikuwa wa aina yake. Maana waliposhuka kwa siku 3 hakukuwa na mti, hakukuwa na nyasi, hakukuwa na matunda, hakuna ndizi shambani, kila kitu kiliisha, walikuwa na meno makali. Mungu alikasirika. Kwa nini? Bwana wa wana wa Israeli wanataka kubaki Misri. Huo unasema Wanalala popote, mashuka yakichanika, yaliyobaki ombe watoto, wewe ulale na baridi. Shuka moja wananyang'anyana, wewe una blanketi nzuri umejifunika mpaka usoni. Mungu atakuuliza watoto wao, maana Mungu amewalenga watoto hao. Wanashindwa kusoma, wamekosa uniform, wamekosa ada, wamekosa viatu, wameshindwa kushiba, wanapigwa na kila mtu barabarani kwa sababu wameiba. Nilikuwa nazungumza hapa wiki iliyopita kwamba watoto shule ya msingi Kemondo, wazazi wa Kemondo tumepoteza baraka na heshima. Watoto wanashinda kwenye vijiji kama nzige, wazazi hawajawajali. Mungu atawauliza watoto hao, maana ni lengo la Mungu watoto hao. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Naomba mkiingia kwenye vikao vya shule mwambani akina Mwalimu Lightness. Tufanyeje? Mtafute njia ipo. Mungu akamwambia Abraham, hama, utapata kizazi ambacho mimi nimekilenga kifikie mahali fulani. Ndio wafalme alikuwa nasikia anashuhudia hapa dada, wafalme na mataifa. Lakini lazima kwanza ujiondoe kwenye mnyororo wa mzetera na nchi yenu uikose. Kuna vitu watu wa Mungu tunataka kizazi chetu kiwe kizazi fulani. Huwezi kushikamana na kila kitu halafu eti ukazalisha na Mungu anajichanganya humo humo, unazalisha chotara. Mungu hapendi kuzalisha chotara, anapenda original. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tuko Wakristo machotara, watu ambao tunajichanganya, tumeshika katika maeneo mawili, na kwa njia hiyo matunda yetu ni machotara ya maisha, hata ya kizazi tulicho nacho. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri. Naomba tusome kidogo, hii nitasimulia kwa muda mrefu.